أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Subra na tahammul, vitu hivi viwili, bila ya hivi hamwezi kuwa watu wenye kusaidiana hata siku moja, kwa sababu wale wanaotufanyia masati, kama hatukuvumiliana basi hatuwezi kuwa na kusaidiana. Ndio maana nilisoma aya ya Qur'ani pale mwanzo, taawanu alal birri wattaqwa. Hii kazi inazalisha taqwa, na hii kazi ni kwa ajili ya kudhihirisha au kudhihirika kwa wema. Kwa hivyo watu wa imani lazima au wameamrishwa wafanye, wasaidiane wenyewe kwa wenyewe, taawun. Kwa nini inaingia kikwazo katika kusaidiana katika kazi ya dini? Kwa nini jambo hili linaingia kikwazo? Moja, hatuna kwanza tahammul na subra. Hilo la kwanza ndio linatuzuia kupeana msaada, yani kusaidiana. Na hasad ni ugonjwa ambao unaleta hasara kubwa sana. Nini madhara yake? Kwamba ile njia ya kwenda mbele katika wema inafungika, na ule wema uliofanya huko mwanzo unamalizika, yani unaungua. Hii ndio hasara ya hasad. Njia ya kufungukiwa wema zaidi mbele inafungika, na wema uliofanya nyuma huko umeumaliza, yani umeufuta. Hasad. Hasad ni nini? Hasad ni kuwa na fikra namna gani neema fulani ya fulani izimike. Kuwa na fikra neema aliyoipata mtu namna gani izimike au imalizike, inaitwa hasad. Kwa hiyo katika kazi za dini watu watapoanza kuoneana hasad, Allah anakasirika kwa jambo hili. Mimi nimempa neema mbili, nimempa juhudi ya dini, nimekupa juhudi ya dini, na la pili, na huu ni uchaguzi wangu kwamba mimi namtumia kwa ajili ya dini yangu. Neema mbili hizo, uchaguzi na ile juhudi ya dini, mimi namtumia. Yani kama mtu anatumika, huu ni uchaguzi wa Allah. Huu ni uchaguzi wa Allah kwamba mtu kama anatumika kwa ajili ya dini, kazi ya dini. Kuchaguliwa, anaweza akachaguliwa, hata waziri anachaguliwa, mfalme anachaguliwa. Uchaguzi kama huo pia upo kwa ajili ya kazi mbalimbali, lakini huyu kachaguliwa kwa ajili ya dini, juhudi ya dini. Mtu akifanya hasad, yani atakuwa katika jitihada namna gani neema aliyopata mtu, yani vipi itamuondokea, yani itamalizika. Jambo hili linamkasirisha Allah. Yani Allah anachukua kazi kutoka kwa mtu, badala ya kumsaidia wewe unataka uwe kikwazo. Kikwazo anafanya siku zote yule ambaye ana hasad. Hili jambo nazungumza. Kusaidiana inaondoka wakati ule ambapo mtu anaanza kuwa na hasad. Leo sisi tumeparaganyika, sababu huku kusambaratika ni hasadi tu ndio imetusambaratisha. Hasadi na kuzuia mtu kuwa mwenye kusaidia, na kama hamna kusaidiana, basi tutatengeneza vikundi au tutatengeneza party, maana kila mtu na chama chake. Kama hatutosaidiana na tukawa na hasad, hatutasaidiana, badala yake tutakuwa kila mtu na chama chake, yani kila mmoja na kikundi chake. Jambo muhimu ndugu zangu, jambo hili Allah hapendi, kwamba mimi nampa neema mja wangu, mimi namchagua, na la pili nampa juhudi ya dini, nimempa neema ya juhudi ya dini. Allah anakasirika kwa huyo anayefanya hasad. Kwa hiyo anamalizia yote mawili, mema aliyoyafanya na ule mlango wa kufanya huko mbele pia anaufunga. Hasad inakula mema kama vile moto, kama moto unavyokula kuni. Yaliyopita yote yatatafunwa, na huko mbele Mlango wa kufanya kheri zaidi unakufungia, yani unafungika. Kwa nini mtu asonge mbele katika kazi ya dini? Kwa sababu ana hasad ndani yake. Hasad haimpi mtu maumbile ya kwenda na kazi. Kwa hiyo kile kilichofanyika kimemalizika, na kule mbele upate nguvu ya kuendelea na kazi kwa sababu ya hasad. Hasad inatuzuia sisi kusaidiana, badala yake tunakuwa watu wenye kupambana. Sasa kinyume, kizuizi katika kusaidiana ni hasad. Kwa hivyo naam, hairuhusiwi. Kwa nini? Kwa sababu kazi za kheri huwa Allah ndo anamchagua mtu kuhifadhika dini, kuhifadhika Qurani, kuhifadhika Baitullah. Mashala yote haya intizamu yake iko katika mikono ya Allah. Kupitia Ababil kahifadhi nyumba yake. Sasa utamuonea hasad hata Ababil? Huu ni uchaguzi wa Allah. Yeye anamchagua amtakaye, amchague mtume, amchague kijidege. Katika uchaguzi hapangiwi, uchaguzi ni wa Allah. Kwa nini ufanye hasad? Yoyote anayemtaka Allah atamtumia. Uchaguzi huu kwa sababu ni uchaguzi wa Allah, au Mwenyezi Mungu anaamua. Mwingine anapewa mali nyingi, mwingine hikma nyingi, mwingine anapewa elimu nyingi, mwingine dawa, mwingine anapewa mavyeo mengine ya kidunia pia. Huo wote ni ugawaji, yani anagawa taksim. Allah ndo mwenye kugawa vitu hivi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaeleza fadhila za maswahaba zake, tena mbele ya maswahaba zile sifat, ili kila mmoja ajue daraja yake mbele ya maswahaba, wajuane, yani wajue nani ana daraja gani. Sahaba wanaambiwa fadhila za maswahaba. Kwa nini? Ili mtu ajue kwamba nani natakiwa nimfanyie nini, kwa nini huyu katangulizwa, kwa nini. Haya si maswali katika kazi yetu. Hamna mtu anayempeleka mtu mbele wala hakuna mtu anayemrudisha mtu nyuma katika kazi hii. Kazi ni Allah. Wewe nenda katika kampuni, haya, wewe unaweza ukaenda katika kampuni ya mtu ukaamua huyu awe cheo fulani, huyu apewe mshahara kiasi fulani. Haiwezekani. Mambo yote haya kuna yule aliyepewa kazi hiyo. Wewe huwezi fanya lolote. Huwezi kwenda kwenye kampuni ukampandisha cheo mtu. Wapo waliopewa madaraka hayo. Anayemtaka Allah katika kazi yake, Allah anamtanguliza, na yule anayetaka kumrudisha nyuma, Allah anamrudisha. Hakuna mkono wa mtu katika hili kwamba yule ndo kampeleka mbele fulani. Kule kusonga mbele kwa mtu kwenye kazi ni kwa mansha ya Allah. Kwa hiyo masahaba, Mtume alikuwa akieleza fadhila za masahaba ndani ya masahaba kwamba fulani ana daraja hii, fulani ana sifa hii, fulani ana daraja hii. Kwa kusikia fadhila hizo, masahaba walikuwa hawafanyi hasad baina yao. Kwa kusikia fadhila hizi walikuwa wanapenda kukaa na yule, yani yule ambaye kasifiwa, basi ngoja nikae naye ili na mimi nipate fadhila hizi, na mimi nijifunze. Abubakar, Umar alikuwa anafanya tawaf, akafanya tawaf, katoka haram, katoka nje, akaona mtu mmoja kambeba katika mgongo mama yake na anaingia haram kwa ajili ya kufanya tawafu, kambeba mama yake na anaomba dua huyu bwana aliyembeba mama yake. Umar na Abubakar wakarudi kwa huyu mama na huyu mtoto kusikia ile dua na anayoomba ile, kwenda karibu na yule mtu ili na ile dua, ili ile dua inaombwa na wao wapate faida yake. Wapi Abubakar na Umar daraja zao, lakini wanamsogelea kwa huyu mtu ambaye kambeba mama yake kwa ajili ya tawafu, ili wapate na wao ile hisa, ile dua ile. Huyu aliyekuja ni mtu wa kawaida kabisa, lakini huyu ni Umar na Abubakar.
Lakini walivyoona ile nafasi wakajisogeza na wao, na wakawa wanaitikia amin kwa ile dua iliyokuwa ikisomwa pale. Tusijione sisi ni sisi, mimi fulani, la. Kwa hiyo wakazunguka na yule bwana katika ile tawafu, alafu wakaondoka zake, wakaondoka zao. Saidna Umar akasema, na sisi tuingize katika dua yako. Saidna Umar anamwambia yule bwana, kwa sababu wewe umembeba mama yako kwa ajili ya tawafu, rehma ya Allah imeshakuelekea wewe kwa wakati huu. Kwa hiyo akaingia, akawa anatia kwenye dua yake jina la Umar pia, kwamba Allah amsamehe Umar na amrehemu huyu bwana ambaye anafanya tawafu na mama yake akiwa amembeba katika mgongo wake. Kwa hiyo watu wakubwa kama hawa wanaenda kwenye dua ya mtu wa kawaida kabisa ambaye amekuja kufanya tawafu, tena washatoka ile sehemu ya kutufu, lakini wakarudi tena kumfuata huyu bwana ambaye anafanya amali hii. Hili ndio jambo. Kwa hiyo nawaambieni maswahaba walikuwa wakisikia fadhila, yani wakisikia mwenzetu ana sifa gani, mwenzetu ana sifa gani, ndio maana wakasema sisi tulipoiona kheri ndani ya, kwa wale ambao tumeona kheri na tumeona wana fadhila kwa Allah, kwa hiyo watajua kwamba nani ana fadhila gani, na wale ambao si watu wenye fadhila mbele ya Allah hawawezi kujua fadhila za wengine. Yani fadhila make kile cheo, innama ya'rifu ahlul fadla, jambo muhimu sana tujue nani ana fadhila gani, yani cheo gani. Kwa hiyo taksimu hii ni imetoka kwa Allah, hakuna yani ruksa ya kufanya hasad wala shikayat, yani kulalamika. Ndugu zangu, Allah yeye ndiye mmoja ambaye anachagua kwa ajili ya juhudi ya dini, kwa ajili ya jambo la kheri. Yeye mwenyewe ndo anayechagua. Hakuna mtu ambaye anaweza katika kumchagua mtu kwamba ampeleke mbele au amrudishe nyuma kwa ajili ya dini ya Allah. Yeye mwenyewe Allah ndo anachagua, yeye ndo mwenye kuhifadhi dini yake Allah, na yeye ndo anamchagua nani amtumie kuhifadhi dini, kuhifadhi Qurani, kuhifadhi Baitullah. Baitullah Allah amemtumia Ababil. Sasa utamuonea hasad Ababil? No, chaguzi wa Allah. Mwingine anapewa hikma, mwingine ilmu, mwingine da'wa, mwingine mali. Ugawaji huu ni wa Allah. Hakuna mtu ambaye yeye ana mkono wote kwamba amtangulize fulani au amrudishe fulani.
Jina la mtu anahifadhiwa Alkaba sijui kwa kijina karibu
Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mazungumzo yake akielezea daraja za maswahaba zake, fadhila yani daraja za maswahaba zake, akiwatukuza maswahaba zake, lakini hakuna sahabi ambaye alikuwa akimuonea hasadi au wivu sahaba mwenzake, bali mmoja akielezewa cheo chake au sifa zake, basi mwingine alikuwa anatamani kuwa pamoja naye, yani karibu naye, ili na yeye apate fadhila zile alizopata bwana.
kwa ajili ya Alkaba.
Mmoja kambeba mama yake Anamfanyisha tawafu. Mama ndimi zinaonekana kwamba kuna dua inaombwa, na yule bwana naye anaomba dua. Wakaona tumsogelee huyu bwana ili na sisi tupate hisa katika dua yake. Wapi daraja ya Umar? Wapi daraja ya Abubakar? Wapi yule mtu wa kawaida kabisa?